Yeye kasema chupa rupia 8, tumekunywa watu 4. Gilasini imekwisha, nipe chupa nitazame.
Katika kuzidi kukuza Kiswahili fasaha, taasisi ya wanaharakati Siti Binti Saadi ikiwakilishwa na mwenyekiti Bi Nasra Mohamed Hilal amesema katika kuadhimisha sherehe za kutimiza miaka 5 tangu kuanzishwa kwa taasisi hiyo, watafanya muadhara wa wazi wa lugha ya Kiswahili kwa ajili ya kumwenzi Siti Binti Saadi.
Lakini mara hii tumeanza katika Disemba, tutafanya mhadhara wa lugha ya Kiswahili, mhadhara wa wazi kuhusu falsafa ziliomo katika nyimbo za Siti zinazoonesha sanaa, mila na utamaduni. Namna gani nyimbo zile ambazo zimeweza kutumika na namna gani zinatumika hadi leo, lakini bado hatuzijui kama ni nyimbo za Siti. Na hili ambalo pia ndani yake mna Kiswahili. Kachangia sana maneno ya Kiswahili katika nyimbo zake kwa fasaha nzuri na namna alivyozitumia mpaka kile Kiswahili kikawa kimeongezeka maneno ya Kiswahili ndani yake. Sasa huyu mwanamke ndio tulivyokuwa tumeweza kusema lazima tuweze kumwendeleza na kuchukua yale aliyoyafanya yeye pamoja na kikundi chake, hasa katika zama zile zilizokuwa hazina mwelekeo wa mwanamke kusoma wala kuweza kuendelezwa mbele.
Mhadhara huo utafanyika tarehe 20 mwezi Disemba katika Chuo cha Taifa Suza, ambapo mgeni rasmi atakuwa Mohamed Saif Khatib ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili Zanzibar na wadau mbalimbali wa lugha ya Kiswahili. Bi Nasra amesema lengo la kuanzisha kwa mhadhara huo ni kukuza sanaa na lugha ya Kiswahili.
Na lugha ni sanaa, na katika kukuza sanaa ifahamike. Kwanza tunaona Kiswahili chetu Unguja tunapotea. Tunasema Kiswahili lakini tunapotea, sio kile Kiswahili hasa chetu cha Kiunguja cha kuweza kutafahari nacho. Kwa hivyo tunaomba hili kongamano au tuseme mhadhara huu ni mmoja ambao tutataka kuweka kama kuchemsha. Je, vijana wataosoma pale kwenye Kiswahili watachukua nini? Wataendeleza vipi? Watakuza vipi Kiswahili? Kwa sababu mfano katika watu ambao tuliwaalika pia watafika pale, tumemwalika mwandishi mmoja Profesa Laura Fair ambaye aliandika kitabu cha historia ya Unguja kwa sanaa na mambo mbalimbali ya maisha ya Unguja, lakini pia ameandika kitabu cha Kiswahili, na ameandika kitabu cha Kiswahili kwa kutumia Kiswahili fasaha kizuri cha maelezo, na alikilenga juu ya maisha ya Siti, na akatia nyimbo mbalimbali za Siti ambazo zinajulikana na nyingine watu hata hawazijui, kuonesha kama mtu anaweza akakisoma Kiswahili. Je, sisi wenyewe Wazanzibari na tunajua Kiswahili asili yake na kiko hasa Zanzibar, tunaweza kuwa kama yeye? Kwa sababu yeye anazungumza, tulimpa kama dakika 20 kwenye uzinduzi, alisema kwa Kiswahili, hakutia hata neno moja la Kizungu. Wakati sisi tukisema maneno mawili matatu tunatia ya Kizungu. Na atakuweko pale na yeye atazidi kuelezea namna gani Kiswahili sasa hivi sio hapa Zanzibar wala sio Afrika. Sasa hivi katika mikutano ya Afrika yote inafanywa kwa Kiswahili, lakini mpaka nje kinatakiwa Kiswahili. Sasa kama hatukukipanua sisi wenyewe hapa tukajifunza tukakizungumza, nadhani kitakuwa hakijafanya kama wanaosomesha Kiswahili katika sehemu nyinginezo, na pia wataalamu wa Kiswahili, ili pale waweze kuchangia na tuweze tukiondoka pale tupate kitu ambacho hichi tutataka kiwe kinatangaziwa na kinaendelezwa mbele.
Aidha, Bi Nasra amesema kuwa wataadhimisha siku hiyo kwa kutembelea sehemu mbalimbali.
Kwa hivyo hii itakuwa tarehe 20. Lakini ile tarehe 7 yetu ambayo ndio siku tuliozindua 2014, tutakuwa asubuhi tutafika pale hospitali ya Mwembeladu kuwatembelea wazazi, na kama tutakuta kibinti kimezaliwa kwa wakati ule wa mwanzo ule, tutasema yule ndio Bisiti. Sisi taasisi tutamuita yule Bisiti, na pia tutaweka alama fulani ambayo kuonesha kama ni kumbukumbu yetu kwake. Lakini mchana tutakwenda kuonana na wazee Welezo, nao kushirikiana nao Katika shughuli mbalimbali na pia katika kukaa nao tuweze kushereheka pamoja, kukaa na kula nao na kuzungumza nao wale wazee, ili kuwapa muungano pamoja katika sherehe zetu za jumuiya.